Tommy Flavour yuko hapa na sisi. Tommy, karibu sana, hapa ni nyumbani.
Asante sana.
Karibu sana kwa sababu kiukweli tulikumiss.
Hata mimi pia niliwamiss sana. Si unajua uko sawa?
Moyo uko sawa? Moyo uko fresh?
Nilipofika hapa uko sawa zaidi.
Au ulipofika wakati haujaja ulikuwa uko poa?
Ah, ulikuwa uko poa.
Kwa sababu kuna vitu nimeambiwa yani unaviweka moyoni ila vyenyewe vinalazimisha kutokukaa moyoni, yani vinataka vichomoke.
Washa.
Kuna sehemu nyingine vinakwambia vinastahili kuwepo.
Sawa.
Uliyemweka moyoni we bado ameendelea kukaa hapo hapo moyoni, au naye anataka kuchomoka?
Pengine ashachomoka. Si unajua sasa unafikiri idea ilitoka wapi?
Acha bwana. Oh.
Ah, mama akahamia wapi sasa?
Kwa alichomoka akaumiza moyo.
Huyu labda alihamia kichwani.
Ah.
Utakuta yuko miguuni sasa hivi anatembea naye. Maana moyo nao unabeba vitu vingi. Oh yeah. Hivi sometimes ukikutana na hizi story kwamba Tommy ni mtu hatari sana, anaimba sana, yani talent moja ya ajabu.
Yeah.
But Tommy kama sometimes kama sikaridhika, yani kama una vipi huu muziki mimi sinaujua bwana, yani yeye mimi niache tu, yani nitakapojisikia nitawapa mnachokihitaji.
Yeah. Yeah.
Zina kukata kwa namna moja ama nyingine, kwa maana kwamba labda unafikiria kwamba anyway kwa uwezo wangu ilibidi niwe mbali zaidi ya hapa nilipo.
Nafikiri hiyo ipo kwa kila msanii. Kila msanii anakuwa na, anapoanza mziki anakuwa na hiyo ndoto ya kwamba mimi nataka kuwa mtu fulani na nini. Lakini inaweza ikawa labda kuna changamoto za hapa na pale ambazo zinamfanya msanii either afike kule kwa haraka ama ichelewe kidogo kufika. Kwa hiyo mimi naamini bado nafasi yangu ipo na naamini ninachokifanya ni cha kwangu, hata kama tufanyie watu 100, lakini Tommy atabaki kuwa Tommy na wasanii wengine watabaki kuwa wasanii wengine. So naamini nafasi yangu ipo na mashabiki wanakubali ninachokifanya. Yeah.
Anasema anajiamini. Mbona majibu yake just simple as that. Yaani utakupa kuna shida.
Ukihitaji nitakupa.
Na vitu vingine kama sasa Tommy umeingia kwenye biashara baada ya kututambulisha brand yako hiyo hapo kubwa kabisa ambayo unaivaa na manager nimemuona pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
That's really good.
Nimemshangaa sana manager, nikamwambia wewe kweli wewe.
Asante sana.
Hongera sana kwa kitu hichi hapa kikubwa, uwekezaji mzuri kabisa na quality pia inaonekana ni top notch nzuri sana.
Asante sana, asante sana. Yeah. Asante sana.
Hongereni sana. Sasa umeingia kwenye biashara, ni kitu gani ambacho unajifunza so far katika biashara hii yako ambayo unaifanya?
Yeah. Kikubwa nachojifunza ni, unajua biashara ni biashara tu, haina utofauti mziki na nini na vitu vingine, lakini strategies zinakuwaga ni zile zile tu katika biashara. Kwa hiyo kwa sasa hivi nipo, kuna watu ambao wanafanya nao kazi ambao tunashirikiana, wao wanafanya production ya brand. Yeah, so kwa sasa hivi tupo katika strategy ya kwanza au awamu ya kwanza kutengeneza brand. Kwa mfano kama ukiangalia t-shirt hizi au kofia na nini, ni ziko tofauti na zile ambazo nilikuwa nimeanza nazo mwanzoni. Kwa hiyo this time hawa ni watu wapya nimeanza nao, lakini ndo tumeanza hii awamu yako. Kwa hiyo tukiingia awamu nyingine ya pili watakuja na strategy zingine kama ni kufungua maduka hivyo vitu kama hivyo ya.
Hivi niongeze, kuna urahisi wowote kwamba kuuza brand yako, sababu Tony ndo ambaye anauza, kwa hiyo urahisi upo tu pale, mbona anapiga tu hela, watu wananunua tu.
Yeah. Yeah. Of course, yani si kwa sababu ni biashara mpya, haiwezi kusema kwamba kwa sababu mi fulani biashara itakuwa inauza immediately, no.
Yeah. Yeah.
Haiko hivyo, lakini kwa kiasi fulani unaona ile progress, yani kwamba biashara ilikuwa hivi, sasa AI inasogea, watu wana request nini, ama baadhi ya maduka wanachukua order, kwa hiyo yeah, inasogea.
Yeah.
Yeah, asante sana.
Hongera sana.
Nataka nijue kitu. Wenzetu huko maunyamwezini walioendelea, kuna watu wanatumia brand.
Yeah.
Unajua zile mjini tunatamba kwa majina.
Yeah.
Hii brand ambayo unafanya nao kazi kwenye merchandise inamlipa Tommy, then wanafanya kazi na Tommy, au ni wanafanya production labda Tommy analipa kidogo then baadaye kwenye faida wanagawana, like which is which?
Yeah.
Kwa sababu tumezoea brands nyingi watu wana invest kwenye brand, wanalipa and then faida ikija mnagawana.
Yeah.
Kwako imekaje?
Of course. Hii ni kwa mfano nikizungumzia tu brand ya t-shirt. Kwa sasa hivi si tunafanya pamoja, tuna collaborate na nini na vitu vingine, alafu kwenye either mapato na nini tunajua wenyewe tutavogawanya percent na vitu vingine. Lakini kwa sasa hivi tunafanya kazi wote pamoja. Kwa hiyo wao wanashughulikia kuanzia production, labda kama material, kitambaa kinatoka sehemu gani na vitu kama hizo. Ndio hiyo. Kwa hiyo akija kwa upande wangu mimi nakuja na strategy zangu kama msanii na nini na nini na brand na vitu kama hivyo. Tukicombine pamoja ideas then Ya jambo linaenda. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunafanya katika mtindo, kwa sababu hii brand ni ya kwangu mwenyewe. Ya nilianza nayo toka kitambo, na pia kuna bro ambaye nasapotiana naye, tunafanya kazi wote pamoja. Kwa hiyo hawa ni watu ambao ni watu ambao wanafanya kazi pia na watu wengine. Yeah, so ni mimi tu kutokana na brand yangu tu ndo tunadili na hivyo vitu. Lakini wanaweza pia kudili na watu wengine. Ni kampuni ambayo imeji set kwenye hiyo.
Kwenye dunia ya ubunifu wanasema kwamba hakuna kitu kipya.
Yeah.
Watu tuna innovate vitu ambavyo tayari vilishakuwa vimebuniwa before.
For sure. Vishabuniwa, yeah.
Yeah, music wise pia tunaamini classic zilikuwa zamani.
Yeah.
Kwa hiyo zamani ukichukua vitu kichopu unaweza kutengeneza kitu noma sana sasa hivi.
For sure, for sure.
Kuna ile andiko limesema huwezi kusikia kabisa Tommy Flavour akihusishwa na skendo za kukopi melodies za watu. Huyu jamaa ana kipaji halisi, wimbo wake mpya wa Moyo ni kielelezo tosha cha ubunifu na upekee wake katika muziki. Imagine jana tu ngoma ina views milioni, jamaa hana kelele wala nini. Nimeona umeshare pia na wewe. Hadi umeshare maana yake unapigia mstari hapo kwenye kuto kukopi na nini.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Wewe unaweza kwa mfano ukaja leo unataka kusupport kazi yangu. Inaweza kawa umetaka kusupport lakini 80% au 70, kwa mfano ndakutolea mfano mwingine, sio kwa ubaya, lakini kuna video ya kwa mfano ya Suma alizungumza, alionyesha support na nili appreciate, lakini kuna statement aliongea si kuikubali, and that's why nikaitoa.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
So kwa upande mmoja, upande mwingine, hata jamaa wakati anaelezea anaweza kuwa 80% yuko sahihi, lakini 20% anaweza kawa hayuko sawa, pengine labda kwa sababu hayuko kwenye timu yangu, haelewi kinachoendelea, huwezi kumlaumu. Kwa hiyo unakubali tu kile ambacho unaona wewe ni sahihi, ambacho unahitaji watu wasikie, and that's it. Lakini haimaanishi kwamba kila kitu alichokisema kina uhalisia ndani yake au kina ukweli ndani yake.
We Tommy, unaamini msanii mwenye talent kweli hataki kucopy? Like, is it a crime kwa talented artist copy?
No, nafikiri labda watu wanaichukulia tofauti, labda ni kwa sababu ya uelewa na vitu kama hivyo, lakini tukizungumzia swala la kukopi, hakuna kitu kipya katika dunia hii, umeelewa? So hata mimi leo nikija kufanya, mimi inanitokeaga kwa sababu mimi mwandishi, inanitokeaga mara nyingi. Naweza nikaandika neno au nyimbo, umeelewa, au melody. Ile melody nishaiandika, ngoma iko ndani, afu unashangaa kesho kuna msanii mwingine ametoa ngoma inafanana vile vile, yani. Sijui unanielewa? Sasa huwezi kusema kwamba huyu kaniiga nini na no, kwa sababu mimi nachoamini hata spiritual kwamba kila kitu kipo sehemu moja. Sisi ni wewe tu unaenda unachukua, mwingine naye atakuja atachota, lakini sehemu ni moja. So hata kama mimi na wazo labda nataka kufanya kitu fulani, inategemea. Unatakiwa kuchukua wazo la mtu na kuliendeleza au kulifanya liwe bora zaidi, si kitu kibaya katika ubunifu. Ubunifu ni ile kuchukua wazo la mtu kama lilivyo na kutoweka wewe mwenyewe ubunifu wako, alafu ukalitumia kwenye manufaa yako binafsi. Hiyo ndio naona haiko sawa. Lakini kwa upande mwingine, sio kurudia melody, sio kufanyaje, hivyo ni vitu ambavyo vinatokea kwenye muziki. Hata Chris Brown anarudia melody.
Rudia beat kama ile Alikiba na Mbosso, watu wanasema mbona umerudia beat la Ozo, beat la Over.
Michael Jackson mwenyewe. Yaani ni vitu vya kawaida sana.
Wewe ulisikiaje ile Tommy Flavour unavyoona watu wanasema Alikiba umerudia beat bwana, sijui Mbosso, S2Kizzy sio unyama nini, wewe ulivyosikia?
Mimi nataka turudi hivi kabla hatujaanza kumwangalia bro kwamba karudia beat au nini. Tuangalie wasanii wengine. Sawa? Hakuna mtu ambaye hajawahi kurudia mdundo au melody au nini. Alafu tukishatoka hapo ndo tuanze sasa.
Kwa hiyo unasimama na Alikiba kurudia beat.
Mimi nasimama na hali.
Safi. Tommy, nataka nikurudishe kidogo kwenye jambo moja, kwenye hiyo merchandise ambayo unafanya.
Yeah.
Ukiangalia wenzetu wengi, namna ambavyo wanakuja na product zao, sometimes anatumia watu wengine wenye influence pia kubwa kuifanya brand yake iendelee kufanya vizuri, models sijui na nini na nini, na najua kabisa nawe kibongo bongo na marafiki yao ambao wanafanya hivyo, watu kama kina Official Lin, kina nani, yani ukuona kwamba yo man naweza pia nikawatumia pia hao kwa namna moja ama nyingine wakavaa na nini, lakini hilo ni moja.
Yeah.
La pili ni kwamba brands nyingi ambazo watu wamekuja nazo kibongo bongo wameshindwa kuwa na consistency. Yani leo zinaanzishwa baada ya wiki mbili tatu, kuchi Ukijiuliza ziko wapi unashindwa hata kujua hivi tulikuwa kumbe kuna hii brand. Tumejipanga vipi na uongozi wako mzima kuhakikisha kwamba tunakuwa na consistency ya kutosha, hii brand inaenda kuwa kubwa, lakini pia inasambaa nchi nzima na Afrika Mashariki kiujumla. Tuanze kwenye la kwanza.
Mimi kama umeona, ndo maana nilikwambia kwamba tuna strategy, tuna awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa sababu ni biashara ambayo sio hatuna haraka nayo, hatuna pupa nayo, na ndo hatutaki hayo malengo ya hivyo kwamba mnaanzisha kitu kwa miemuko alafu baada ya miezi kadhaa kinakufa. Ni kitu endelevu. Hii kitu mpaka hata niwe mzee itabadilika tu logo nini nini, lakini ni biashara endelevu ambayo siangalii katika jicho la kawaida, unaona. So kwa upande mmoja au upande mwingine, kwa sasa hivi tupo kwenye hiyo strategy ya kwanza, na vitu vingine pia siwezi kuvisema kwa sababu ni mipango ya kikampuni, lakini itakapofika wakati nafikiri watu wataona hii ni strategy ya kwanza, strategy zingine zitafuata na watu wataweza kuona hii brand ilikuwa imepangiwa mipango gani na nini na thamani kiasi gani.
Means ya kutumia influencers wengine ambao ni wakubwa wenye majina wa kuhakikisha kwamba wanaisambaza pia na inaendelea kufanya vizuri ikoje?
Yeah. Of course hiyo ipo, lakini kwa sasa hivi kwa sababu inanihusu mwenyewe nimeamua mwenyewe kuibeba, lakini baadaye nitapoona kwamba kuna uhitaji labda fulani ahusike, fulani ahusike, kwa sababu you see the way ilivyo ni brand ya msanii husika. Yeah, ni sasa kama sasa hivi usikie labda brand ya Alikiba kusapotiwa na, au tuseme sio Alikiba, hata African Boy, labda hiyo slogan ya African Boy inaweza kawa poa, lakini ikiwa title ya msanii kama msanii inakuwaga ni kidogo ni mtihani. So kwa sasa hivi kutokana na wigo wangu nimeamua mwenyewe ni push, lakini kwa mbeleni nitapoona kuna uhitaji wa au mkate ukiwa mkubwa zaidi, tutakula na wengine.
Watu wengine tutawakaribisha, tutakula wote.
So that's it.
Kweli
No, yeah.
Yeah.
kweli. Hivi Tommy, wewe sasa kwa mwaka huu ama toka ambavyo upo mwenyewe unafanya shughuli zako, umejipangia unatoa ngoma ngapi kwa mwaka?
Yeah. Kwa sasa hivi siwezi kusema natoa ngoma. Yaani sijui niseme vipi. Hapa yenyewe kuna project nyingine inabidi itoke immediately. Unaona?
Wacha. Ila mafanikio si makubwa.
Kwa hiyo
Kila ukipiga naye story, yani sasa hivi kuna project pia inabidi itoke.
Yani kwa sababu yani watarudi tena na ngoma, hebu niambie.
Asitoki cha neno meneja bwana.
Of course.
Yeah.
No. Hii kwa sababu ilikuwa of course hichi kipindi ambacho toka nimetoka labda nimeanza kujisimamia na nini.
Yeah.
Of course nimefanya kazi nyingi sana, nimefanya video nyingi zipo ndani. So hii ndo production hii yenyewe tumeshuti last year hapa. Yaani kipindi hicho ambacho nimetoa zile project ya mwisho nilikuwa nimekuja hapa kufanya media tour ya. Ndio nilikuwa naziandaa hizo project. Kwa hiyo hii ndo project ya kwanza tumeachia, lakini project zipo nyingi sana. Tena sio project tu za kwangu, project kubwa na collaboration kubwa.
Hizo collab, watu wa collab hawakupigi simu like Tommy, mbona hutoi, tumesha shoot, tusha rekodi. Kwa nini hazitoki?
Nishapigiwa sana simu.
Au ni vitu gani ambavyo unakuwa unaviangalia wewe wakati wa kuachia ngoma zako?
Nishapigiwa sana simu. Vingine vinakuwaga unajua kipindi kwa kipindi, ndo maana nasema jamani msini. Sasa hivi niko tofauti kidogo. Zamani ilikuwa ni unajua ile system nini ya, lakini sasa
Yeah.
Mlolongo mrefu.
hivi sasa hivi kidogo yani huna cha kujitetea, unaelewa?
Yeah. Yaani anatupanga hapa, yaani anatupanga mwenyewe.
If you know you know, anakuambia zamani milolongo, tunajua kipindi upo King.
Yani sio milolongo,
Yeah. Yeah.
Yani ni ngingu yani.
sio shida, naomba ieleweke, sio shida Kings.
Yeah.
Shida system ya kufanya kazi. Yaani tunafanya kazi, nipo msanii na timu yake, kuna Kings Music, kuna Ziki, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo huo utatu mpaka mje kujaribu kukubali kitu kiende
Nakuwa noma.
Hiki ndio tunachotoa, yeah.
yani inakuwa gani, sijui unanielewa?
Ni kweli Tommy Flavour, kwa sababu tunajua hapa wasanii wengi wakitoka kwenye lebo wao waga wanalipa pesa kwenye lebo kama kuna namna fulani kuna vitu havijakamilika. Lakini kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba Tommy Flavour kwa jinsi Alikiba anavyompenda, badala Tommy ndo alipe Kings Music baada ya kutoka, alivyotoka nasikia Kings Music ndio imemlipa Tommy. Hivi tunavyoongea Lesa, Meneja wa Tommy Chaneno ana gari mpya, Tommy mwenyewe ana gari mpya. Yaani hela ni nyingi, ndio kama hivi mabrand nasikia umelipwa si chini ya milioni 100 ngapi. Ni kweli kuna hizo taarifa kaka, wewe unalipwa na Kings umeroga?
Hapana, si kweli.
Wewe unachomaanisha na Vanillah akitoka naye atalipwa.
Sasa sijajua kwa Tommy, kwa Vanillah.
Bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi.
Maana unaambiwa Tommy Flavour pia, Tommy Flavour ndo alikuwa msanii pendwa wa bosi.
Wabosi.
Yaani wewe kuna wana naona mbona kama Tommy Flavour.
Sio Keituga.
Hebu Tommy atuambie.
Si kweli kusema kweli, ila tu ni zile baraka. Unajua ukitoka nyumbani, wazazi nao wakikubariki, inakuwa hata mipango yako katika utafutaji kwa hawajanipatia kusema kwamba eti ni hela, hapana, lakini kuna mazingira walinitengenezea kama msanii kwamba nikitoka nikiweza kuanza harakati zangu nisiwe na changamoto yoyote.
Oh yeah. Wanakubless. Hela hii hapa ya kuanzia maisha. Yeah.
Yeah, kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine naweza kusema wameniachia kwa baraka nzuri kidogo.
Safi.
Yaani sio ile kwamba ukienda huko utajua tutakuona sasa.
Na wenzako wote wameachiwa hivyo.
Yeah.
Wenzako wote wameachiwa hivyo.
Sasa wenzake usimuulize.
Sasa mimi haya mambo sikuyataka haya, unajua.
Etu.
Tena tukasikilize Moyo. Tommy Flavour amekuja, by the way, na ngoma yake ina takriban siku 11 toka ilipotoka, inaitwa Moyo.
Okay.
Ni ngoma kali sana, melody ya kutosha, vitu vimezungumzwa mle, lakini amedeclare yeye mwenyewe wazi kwamba ni moja kati ya vitu vinamhusu, kwa sababu inawezekana sasa hizi huyo mtu pia hayupo kwenye Moyo.
Vinamhusu kila mtu kaka.
Lakini mlengo wa kwanza ni wewe.
Au
Nataka Tommy utuambie, tunayo nazo dakika zako ngapi, nikwambia na kukopea kuhusiana na lile swala la mikataba ambayo wasanii wana sign, lakini kichwani kunakuwa kuko vizuri.
Yeah.
Ulikuwa unalizungumza nikakupa break kidogo ili tukasikilize ndugu zetu Smirnoff, alafu turudi utujibu kwa ufasaha, kwa sababu kuna vijana ambao wanakuja wanatamani kuwa artist, wanatamani kuja kufanya vizuri. Nini tunaweza tukawashauri kuhusiana na mikataba hiyo? Na umenisisitizia hapa kwamba hata wewe kuna kipindi ulikuwa kwenye mikataba ya design hiyo.
Yeah. Yeah.
Nilitamani kujua uliingiaje na kipi ambacho kilifanya uingie na ulitokaje, ili huende ikawa elimu kwa watu wengine kwamba ndio unaweza ukaingia, lakini kuna means unaweza ukazifanya ukatoka. Nimekwambia Liza alikuja hapa alitoa elimu kubwa sana kuhusiana na haya mambo. Tunaweza tukaokoa vijana wengi kwenye kiwanda. Karibu.
Of course mimi kwa upande wangu nilimaliza ni mkataba wangu vizuri. Kwa hiyo sikuwa na changamoto yoyote, lakini kwa upande mmoja upande mwingine kuzungumzia vijana jinsi gani wanaweza ku engage na masuala ya biashara, muziki na nini mapema ni kitu kizuri sana kama msanii ukianza nacho, na nafikiri unahitaji, kama haujui masuala vizuri ya sheria, ni bora utafute wanasheria au watu ambao wamekuzidi uzoefu katika industry waweze kupa ushauri nini cha kufanya, lakini usikurupukie vitu.
Oh yeah.
Sasa hivi muziki umebadilika na kila kitu ni pesa, unajua. So ni vyema ile kuwa makini kutoka mwanzo. Huo ndio ushauri ambao naweza kusemea. Lakini kwenye issue ya huo mkataba ulikuwa unazungumzia wa Mauritius. Yeah.
Nasema yani hizo kampuni za uuzaji wa muziki wanasema kesi ikitokea mkivurugana hamsimami mahakama za hapa.
Yeah.
Yani lazima msafiri kwenda mbali.
Of course hiyo mimi nilisikia. Nisingependa kusema ni kampuni gani, lakini nilisikia kuna baadhi ya kampuni zina huo utaratibu. Though mimi sijawahi kukutana nao. Yaani sijawahi kukutana na hiyo kesi mpaka ipelekwe huko wapi. Ila nilisikia kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa na migogoro na baadhi ya hizo kampuni wakawa wanaambiwa kwamba ukitaka kudili na hii kesi lazima twende nchi fulani.
Cheers.
Yeah.
Uliingia wewe wakati upo Kings au wakati haujaingia Kings, yani kusaini wa mkataba?
Kusaini huo mkataba wa design hiyo.
Ni wakati upo Kings au
Wakati nipo Kings. Nafikiri makampuni yenyewe ndio ana huo utaratibu.
okay.
Si kesi wala si kitu kibaya, ila ni utaratibu wao. Kwamba bwana ikiwa hivi na hivi na hivi inakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni kukubaliana, mnaweza msifikie huko mkafanya kazi vizuri tu. Kama nilivyofanya nao kazi, kila mtu na amani.
Nawe pesa ulimaliza kuzirudisha?
Kila mtu na amani. Na ndio maana niko hapa bro. Yeah.
Oh, jambo zuri sana.
Yeah.
Hongera sana.
Asante bro.
Wasanii, sanaa ni mali. Wasanii, sanaa ni mali. Wasanii.
Kuna ule msemo wa Liza, wasanii wana matatizo sana.
Sana. Bana Tommy Flavour, tukushukuru sana kwa time yako.
Shukrani.
Hongera sana. Natamani kuiona hiyo merchandise ikiendelea kufanya kazi vizuri zaidi.
Yeah. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Lini sisi tutaifanyia launch, tutataka tuje pale.
Sasa inabidi uilete hapa front ibariki
Of
Haina noma,
kaka.
course, yeah.
haina noma. Leo yenyewe ilibidi liwe hilo jambo, lakini tu kutokana na Schedule na nini tulikuwa
Oh yeah.
Yeah.
hatujaweka mambo, nikaona nisije nikawaletea ratiba nyingi, lakini ilikuwa ni sehemu ya kitu ambacho nilikuwa nimeplan.
Kweli. Kweli. Basi inaweza ikabaki kuwa sehemu.
Oh
Yeah.
Yeah, tutasubiri.
yeah. Basi vizuri.
Yani kwa sababu hapa ni nyumbani, anytime tutamaliza.
Chaneno, kuna kitu nataka kuongeza? Eh? Bana, shukrani sana kwa TOMMY FLAVOUR. TOMMY FLAVOUR ngoma yake inaitwa Moyo. Nenda kwenye digital platform zake zote za kuuza muziki wake. Kama ni Audiomack, Boomplay na nini na nini kule, nenda ka stream. Kama ni YouTube nenda ka subscribe, kamuongezee namba pale. Si mmesema ni shabiki yenu, ni kipenzi chenu, anaimba ninyi mnalia. Kwa hiyo nendeni mkamuongezee namba ili mambo yaendelee kuwa vizuri.
Traveler, kuna hii comment.
New project ni
Kuna hii comment, sorry kabla hajakwambia new project. Wanasema hivi, kwa mfano Chama alienda Yanga afu baadaye akarejea Simba. Ikitokea TOMMY FLAVOUR unaambiwa tena urejee Kings, inawezekana? Sio mimi. Yaani kwamba hapa na hapa di Alikiba bana Tommy.
Sijajua. Sijajua.
Sijajua.
Sijajua, ila nachoweza yani kitu ambacho yani hiyo ni guarantee 100%. Yani siwezi sitokuja kumdisrespect bro, yani hiyo haitokuja kutokea.
Alikiba. Na.
Yeah, hiyo ndo kitu ambayo guarantee ambayo naweza kusema kwamba yani kwa mimi na bro hiyo ni na so hivyo tutoka hata tuko pale. Haijawahi kutokea, sijawahi kugombana naye, hajawahi kugombana na mimi. Yani tuko hivyo na amani mpaka leo hatujawahi kuzinguana hata siku hii.
mpaka leo.
Moja.
Yeah, tuko hivyo tunaishi hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekiahidi kukifanya.
Huo ndio ukubwa wanasema, eh?
Bwana, maswali sisomi yote, linatosha hilo.
Haya.
Haya.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.